Ile nafasi tumedhibiti, na leo hivi tumedhibiti wapi? Biriba, hakuna kubanduka. Omwe tutaishia pale pale. Askari.
Karibuni na ujambo mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huko nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, habari za kanda kama vile zile za kimataifa. Kipaumbele ni zile za Kongo. Mtazamaji pia msikilizaji, leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Machi 19 mwaka wa 2026. Haya ni matangazo yetu ya asubuhi. Katika yale tunayokuandalia ni kwamba mapambano makali yanaendelea kuripotiwa na kushuhudiwa katika maeneo ya bonde la Ruzizi huko mkoani Kivu ya Kusini, haswa ndani ya tarafa la Uvira kama vile maeneo ya kando kando. Kinachoendelea ni kwamba jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wakishirikiana na wazalendo wanapambana vikali na muungano wa AFC M23 RDF, jeshi la Rwanda. Hapa tunakuja kukuletea matukio na hali ambayo yaendelea tangu siku za hivi karibuni, na kuomba waandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini wewe ambaye bado huja subscribe, huu ni muda wako. Usikose kusubscribe, yaani kujiabone. Usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Na kuomba tuandamane sote pamoja tangu mwanzo hadi mwisho. Nini tumekuandalia siku za hivi karibuni, mtazamaji? Kumeripotiwa vita kali kwenye maeneo ya bonde la Ruzizi, na mfano ulio dhahiri ni kwamba hivi juzi tu jeshi la taifa ambao wanashirikiana na wazalendo walifanyikiwa kuwafukuza muungano wa AFC M23 katika maeneo ya Kabunambo, ni ndani ya tarafa la Uvira. Ni kabla tu ufike katika mji wa Sange ukiwa unatokea mjini Uvira kuelekea mji wa Bukavu. Mji wa Kabunambo sio mbali na Sange, na unapomaliza Kabunambo moja kwa moja unateremuka kwenda kushukia au kuteremukia kwenye daraja la Sange na kuingia Sange. Eneo la Kabunambo ni eneo ambalo kulikuwa ngome au kambi kubwa ya M23 na washirika wao, lakini vile vile eneo wanapopatikana kwa sasa ambako kuna ngome yao kubwa ni Sange, mahali ambapo wangali bado. Habari tulizo nazo ni kwamba baada ya mapambano makali, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na washirika wao wazalendo walifanyikiwa kuwatimua muungano huo wa AFC M23 RDF katika maeneo hayo ya Kabunambo. Ili kupata uthibitisho wote, kuna mkaaji ambaye amebana jina na ni wa eneo hilo tu aliyetuarifu haya, akiwa ni mkaaji wa Sange. Alikuwa yuko sehemu za mto na nyuma yake napigiwa kwamba wazalendo na jeshi la taifa wameingia. Tulipofanya mahojiano naye alitupa maelezo na mafasirio haya.
Jambo jambo ndugu, jambo kabisa. Kwa kweli huku kwetu tunashukuru Mungu. Hii matokeo ya jana ilinikuta niko mplene huku chini Ruzizi, ndo kwenye niko nafanya makazi pale, ndo kwenye niko kwa saizi. Tangu jana ilifika vilikutana niko kule chini, lakini kwa habari ya uhakika zenye tuko nazo wanatuambia kama FARDC na wazalendo waliingia mpaka sehemu wanaita Kabunambo kukaa kabambi ya wenzao ya wa M23, ndio bakawasambaraza pale, na mpaka leo sai FARDC na wazalendo ndio wenye wanadhibiti ile nafasi, lakini Sange Centre gouvernement haiyafika na wazalendo hayaingia pale, wa M23 ndio wakingali pale. Kwa habari yenye niko nayo saa hizi. Sawa sawa, merci, na tunashukuru tena kutujulia hali, tunashukuru Mungu tuko wazima kidogo. Asante.
Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kama mnavyoona picha hizo ambazo ni picha za usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi hii ya tarehe 19. Yaani picha mnazoziona, video mnazoziona ni za usiku wa tarehe 18 ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatano kuamkia Alhamisi hii ya tarehe 19, mkimuona kiongozi huyu wa kundi la FABB ambaye ni Kamanda Ngoma Mzito akiwa kwenye gwaride kwa ajili ya kuwapa nguvu, kuwapa moyo, kuwapa motisha askari wao, kuwaelezea kwamba wako kwenye uwanja wa mapambano, wala hakuna yeyote yule anayestahili kukwepa, kutoroka, wakiamini kwamba kazi lazima ichapwe na hivi sasa lazima wasonge mbele. Akipatikana kwenye uwanja wa mapambano kwenye bonde la Ruzizi.
Pambana na kudhibiti. Sisi wote tuishie ile nafasi tumedhibiti. Na leo hivi tumedhibiti wapi? Biriba. Hakuna kubanduka. Wamwe tutaishia pale pale. Askari tukipambana nao wataanza lalamika kama tuna wageni. Hatuna wageni. Watoto wa nchi wanasimama juu ya nchi yetu. Nataka kuambia tuwe imara. Yule yeyote hana chakula apatie mwenzake, iwe tonge moja tuichangie, iwe muhindi moja tuichangie. Kusikuwa mtu wa kutoroka. Hivi nimetia kamba, mwenye atatoroka yeyote na silaha, yule mtu yaani ni adui wa nchi, nitamfuatilia hadi mwisho. Na wale wa komanda force wote wenye kuwa mteritwari ya Uvira, ya Mwenga, ya Fizi wasikie kama sisi wote tumeanza vita. Vita imekuwa lancée mu plaine de la Ruzizi, tunaenda Bukavu. Kinachobaki tunawashukuru askari, muwe imara, muwe na roho ngumu. Kusiwe bomu ni nini? Utakimbia bomu? We mzalendo wa nchi utaweza kimbia bomu? Sasa utakimbilia wapi? Bakikufuata mnyumba watakunyang'anya mwanamke. Mnajua watu wenyewe wanakufa, mnajua vijana wenyewe wanakufa Sange. Sasa mnapenda bakwe chua kama Sange. Tulibere kwanza Sange. Hao wanaojidanganya aseme kwa réseaux sociaux Uvira nataka kamatwa. Yule yeyote atatoa media mu Uvira aseme Uvira nataka kamatwa, kama walimsukumia hayo naye anasukuma kwa mwingine. Bakwa tutafuatilia yule mwenye kusukuma ile audio, tumuulize nani mwenye alikusukumia hayo na umulete. Kama kumuleta anaenda je? Anaenda jela. Askari, tunapatia watu wa Uvira angaisho, tunapatia watu wa Mwenga angaisho, tunapatia watu wa Fizi angaisho, Sud Kivu nzima tunawapatia angaisho. Yule yeyote atakayetoa media aseme nafasi imekamatwa na haiyakamatwa, yule mtu tutamfyekelea mpaka mbali na tutafuatilia mwake mnyumba. Askari, kwa hiyo tunawashukuru, kazi njema, bon courage, merci. Tuka.
Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, mmemsikiliza Kamanda Ngoma Mzito wa kundi la Wazalendo la FABB. Na ni hayo mtazamaji pia msikilizaji niliyokuandalia kwa asubuhi ya leo. Mengine tutakujia nayo ili tukuelezee yaliyoendelea mchana mwa leo. Hadi hapa tutakapokutana tena hewani, acha nikushukuru wewe ambaye ulikubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho.